Tuweze kuelezana mambo mawili matatu.
Ndio.
Nadhani tumeona tofauti kati ya mashine na mikono, lakini saizi hapa tukichukua hili vumbi hapa tukasema tulitengeneze kuwa mkaa kama hivi, kwa sababu hili limechanganywa na gundi ya udongo.
Mikono.
Kwa hiyo tunaweza tukajaribu tukaona kinachofanyika na mashine, je, kwa mikono kinawezekana? Kwa hiyo tuje tuone hawa saizi vumbi lao ni hili hapa, liko tayari kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa. Kwa hiyo njoo tuje jaribu tuone kama tunaweza kutengeneza kwa mkono.
Haiwezekani.
Hili halishiki kwa sababu kuna chembe chembe za mkaa.
Na huo mkaa ulioushika,
Huu umesagika kabisa, ni laini, vumbi ambayo hii ni vumbi tu.
kwa hiyo mashine inachokifanya inasaga, inagandamiza, inachanganya.
Inasaga.
Na tukiutoa mkaa hapo, kwa teknolojia tulionayo tunaingiza humu. Karibuni tupite kwa hivi, tumezima mashine.
Nyuka ikasimame pale uchukue fresh.
Mnauangalia mkaa wetu. Samahani, hivi hapa tufungue mlango kabisa. Umeona kinachofanyika? Tunatumia mkaa ule ule kuukausha mkaa mwingine, ambapo tungeweza kutumia jua. Kwa hiyo hili tumetengeneza ni kama oven, unaweza ukachoma nyama ya kuku, lakini sisi tumeamua kukaushia mkaa na
Kwa hiyo
Labda mwalimu,
tunatumia mkaa ule ule.
hapa hivi haya matundu tunayaweka hapa najitagisha
labda hapo tumeona tukitumia mkono, kwa njia ya mkono ambayo ni tunasema njia ya awali zaidi kwa kila mmoja, tunatumia nadhani huo mkaa baada ya kuwa
Wanafunzi tusikizane huku kwanza.
Wewe ukae hapo
tumeutengeneza unaweza ukakaa ndani ya siku 3 ama siku 2, inategemeana na hali ya jua.
na jua, ndio
Lakini sasa huu inachukua muda gani labda?
masaa 6 nilisema mwanzo kabisa, na tukilijaza ili oven linaingiza kilo 300, na tuna uwezo wa kutengeneza oven kubwa zaidi kutokana na mahitaji ya mtu. Huko kwenye kunawa, mtu ache kwanza, tutanawa nje. Nadhani tumeona mashine inavyofanya kazi, tumeona mkaa jinsi unavyoweza kukausha mkaa mwingine.
Ndio mwalimu.
Mkaa tulioingiza humu ndani ni kilo 2, lakini unakwenda kukausha kilo 300. Nadhani tunasikia joto linalotengenezwa na mkaa huu, lakini ukishafunga hivi
Naongeza
unaongeza joto.
Zaidi.
Kwa hiyo huu mkaa baada ya masaa 6 unatakiwa upeleke eneo ambalo linapitisha hewa ya oksijeni ya kawaida ili uweze kukauka vizuri, kwa sababu hapa unalazimishwa kukauka.
Ndio.
Na kingine ambacho tungeweza kuona gunia la mkaa kama hili. Hebu mmoja aje ajaribu kulinyenyua.
Acha.
Mmoja tumesema, kwa sababu ungekuwa mkaa wa kawaida singehangaika. Basi.
huo uibi huo.
Zito.
Sasa nitaweza?
Hiyo chuma cha reli bana. Bismillah.
Angalia usiutubie.
Eh?
Umeona? Sasa tofauti yake na mkaa wa kawaida pia ni uzito. Na kama tulishaongea toka mwanzo, ubora wa mkaa ni uzito. Kwa hiyo usishangae mwingine akatumia magunia 3 kwa mwezi, wewe ukatumia gunia moja kwa mwezi.
Tia niwe.
Kumbe kilichosababisha yawezekana yale magunia 3 na ili gunia moja uzito ukawa sawa, au huu ukawa ni mzito zaidi ya zile gunia 3.
Mbichi kidogo, ndio maana
Au kuwa mbichi kidogo, lakini huu mkaa mbichi kidogo unawaka.
Sio mbichi.
Una moto kweli, ulikuwa chini hapa, una unyevunyevu wa nani, lakini ni mkaa ambao ndio huu tuliouweka huu mbichi kidogo ndio huu. Tunaendelea kuwa na maswali
Sasa hii mixer kazi yake ni nini? Kama hii tulifanya kwa mkono au kwa badala?
kwa sababu kama tunataka tuzalishe gunia 20 za mkaa kwa siku, huko achana nako, unafanya kazi gani sasa hivi?
Bwana.
Acha tu. Kama unataka kuzalisha gunia 20 kwa siku, hutoweza kuchanganya hivyo. Hii mashine tukiifungua inatoa mkaa huku, inatoa mkaa kule. Kwanza hii mashine inakwenda kupunguza tatizo la ajira, Kwa sababu ili uzalishe gunia 30 za siku utahitaji uwe na vijana wa kufanya kazi, utahitaji uwe na watu wa kuandaa malighafi. Kuilisha hii mashine kwa watu wa malighafi sio watu zaidi, ni zaidi ya watu 10 ambao watakuwa wanafanya kazi ya collect malighafi na kukuuzia wewe. Inahitaji watu wasiopungua 4 kuioperate hii mashine, kuchukua mkaa. Wakati mwingine tanuri litajaa, utaenda kuanika juani ili ukitoka juani uingize kwenye tanuri. Kwa hiyo mashine inaenda kutengeneza, inaenda kutoa ajira ya watu wasiopungua 10. Kuna ajira direct na zingine indirect kwa mashine hii. Sasa huwezi ukatumia mkono kuchanganya. Tumesema ukitumia mashine ile kuna kazi ambayo inaifanya mashine hii size, kwa kuwa tumeichukua direct hapo, ukipeleka kule ile mashine ingerahisisha moja kwa moja kazi ya kupiga zile chenga. Hata kama kuna mawe ile mashine itapiga, itamaliza, itatoa vumbi la laini. Na mchanganyiko wako huu, mchanganyiko hauko sawa. Kuna sehemu nyingine gundi imezidi na kuna sehemu nyingine, lakini kwa sababu hawa Watanzania tunaowalenga, tukikuuzia mashine ina kila kitu, gharama itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tumeweka mashine ya milioni 15, ni kwamba utapata mashine, utapata mixer, utapata dryer, utajengewa carbonizer furnace ya kujenga ambayo itaweza kukizi mahitaji ya mashine. Lakini unaweza kuwa na milioni 8 ukapata mashine, ukapata na dryer ndogo, usipate furnace, utapata na engine yake mpya, au kama unatumia umeme tutakuwekea mota, lakini wewe uwe na umeme wa kiwandani. Lakini vinginevyo unaweza ukapata kama mashine kadogo kabisa. Kale kama mashine kadogo kabisa itakubaza sasa, ukipata hizi chenga uzichekeche, kwa sababu na kenyewe kwa kuwa kadogo, hii mashine ni kubwa sana. Ndio maana unaona ukiingiza mawe, ukiingiza ni sana, utaisikia imebadilika muungurumo. Ukibadilika muungurumo, ndicho tutakachokuwafundisha wale operator. Tutakapowafundisha operator, tutawafundisha jinsi ya kuzalisha mkaa na jinsi ya kuihudumia mashine. Mimi nikisikia tu najua mashine saizi imepata mzigo. Nikisikia tu najua saizi mashine imekosa mzigo, inakula diesel bila kufanya kazi, na haitakiwi kula diesel bila kufanya kazi, na haitakiwi kuzidisha mzigo. Nikisikia tunajua ina ugonjwa fulani. Kwa hiyo wale watu ambao tutawafundisha mwanzo, ndio maana tumesema tunapeana ABC ya mkaa. Lakini pindi jeshi la magereza litakapotaka kufungua kiwanda cha kuzalisha mkaa, tutakuja pale, tutaifunga mashine, tutakaa kwa wiki 2 au zaidi tukiwafundisha operator jinsi mafunzo haya na mengineyo. Kwa hiyo kwa leo ni kama tunapigana brush tu, lakini tayari kuna maafisa maafande hapa wameniambia bwana, mimi nimeiva kabisa. Sasa karibu kwa swali.
Asante mwalimu, naitwa mwanafunzi Machia kutoka Mayombo. Naomba tena kukumbushia, niliomba utusaidie kufunga hii mashine tuweze kuangalia jinsi gani imetengenezwa.
Fungua mashine, fungua, hilo sio tatizo. Kwa sababu jeshi la magereza wameahidi watanunua. Huko turudi huko.
Wewe ndio operator utakiwa. Hapo unarusha na umeme.
Ondoa kwenye umeme huko.
Ufe alafu maelezo yake yakawa
Bwana umeme nipo. Bwana umeme utaenda kumnasua au?
Natumia njia mbadala.
Anasema mwingine anasema mapanga boy ndo haya.
Angalieni mkizungusha mnaacha mikono yenu humo. Na tayari wanazungusha.
Wanawia kwa nje. Nani wape utawapa maji kwa nje.
Kachukue ndoo ile nyeupe ipo kule. Kachukue ndoo nyeupe kule, weka maji nje.
Nimeshaelewa. Nashukuru mwalimu, nimeelewa vizuri kabisa.
Haya, haya. Tuna hatimiliki, ukienda kutengeneza bado chache sana utakupata.
Naomba ubia nikitaka kutengeneza kwako.
Utapata.
Ila miwani simple sana kutengeneza, naweza kutengeneza. Naweza kabisa, I swear na kuahidi. Naweza kutengeneza.
Sasa mbona hamjauliza kwamba
Lazima
hii gundi anachanganyia hapa anachanganyia.
Haya.